Kwenye matibabu ni eneo muhimu sana la kuwa msikivu na mtulivu, kwa kuwa linahitaji utaalamu, tena utaalamu unaomtegemea Mungu. Tukifanya haraka haraka kwenye tiba, tunaweza kupewa dawa ambazo si za ugonjwa tulionao. Tunaweza kupimwa kipimo ambacho si cha ugonjwa unaotusumbua, na mwishowe tukapata madhara badala ya kupona kama tunavyotamani. Ndio maana naelewa ya kwamba kuna wakati mtu unataka ufike upimo haraka haraka uondoke. Ninakuomba kwa unyenyekevu mkubwa, mwananchi wa mkoa wa Arusha, vumilia, msikilize daktari, fuata maelekezo yake. Kwa mfano, kwenye kitengo cha moyo, ile mashine inatumika kupima na kuna muda inatakiwa ipumzike. Ikipumzishwa ile mashine, usilaumu, kwa kuwa ukilazimisha ikupime ikiwa katika mazingira ambayo si stahiki, unaweza ukapata majibu si sahihi, ukapewa dawa ambazo si sahihi, ukaambulia kupata madhara ambayo hatutaki uyapate. Kwa hiyo niombe sana tupate utaratibu, lakini wakati huo tuhakikishe ya kwamba tunasikiliza kwa makini maelekezo ya madaktari wetu. Kwenye afya tusiwe na haraka. La pili, jana tulipata watu waliohudumiwa, juzi waliohudumiwa watu takriban 2034. Jana wamehudumiwa watu 4400. Maana yake ukichukua jana 2034 ukachukua 4400, jana tu na juzi wamehudumiwa watu 6434. Leo nina uhakika tutavuka lengo la juzi la jana, leo tutavuka. Maana yake nini? Maana yake inatutaka sisi tuhakikishe tumeongeza dawa ili kila anayepimwa akibainika na tatizo anapewa dawa. Hatutaki ondoke hapa bila dawa. Lakini la pili, kuna vifaa vinatumika, wanaita wataalamu ni detergent, vitenganishi vya maabara, navyo tunabidi tuviongeze. Kwa mfano, mtu anayopima sukari huwezi kutumia kile kipimo cha sukari ukampimia na mtu mwingine. Lakini pia tunahitaji kuongeza madaktari, tunahitaji kuongeza mabanda mengi zaidi. Kwa hapa nilipo nimeshaongea na Remo, tunatafuta mabanda mengine, tunatafuta madaktari wengine ili tuongeze kasi ya kuwahudumia. Kuna watu tayari mko kwenye mstari mrefu, hatutaki hata mtu mmoja akose hii huduma. Kipekee tunaomba tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Hivi tunavyoongea kuna gari inakuja ina madawa ya thamani ya zaidi ya milioni 100. Dawa hizo ambazo Daktari Samia amezitoa kupitia mamlaka yetu ya dawa MSD, wako njiani kuanzia saa 8 saa 9 watatua hapa. Lakini pia tumepata volunteer vijana wanaotoka Marekani wanaosomea udaktari na unesi wako hapa zaidi ya 20. Kwa hiyo tunaendelea kuongeza nguvu ili tuhakikisha kwamba mistari inakuwa sio mirefu, maana mtu anahudumiwa haraka zaidi. Jambo la tatu, kuna watu wanabainika hapa Wanapaswa watolewe hapa wapelekwe Mount Meru, au wengine wanatakiwa kupelekwa kwenye kipimo cha MRI. Kipimo hicho kimoja mtu anagharimika zaidi ya shilingi 500,000. Hiyo serikali tumesema tutaibeba. Kwenye mkoa wetu hapa Arusha, kipimo hicho kiko hospitali binafsi tu, ambayo ni gharama, na hiyo hospitali mnaijua inaitwa nini? NSK. Tayari kuna watu tumeshawapeleka kule, wameendelea kupimwa. Kuna mtu mmoja alipofika pale ilibidi apimwe mara tatu, maanake mmoja tutaingia gharama ya kumlipia 1,500,000. Lakini tayari wameshakwenda watu, wakifika kule wanapimwa, bili inakuja kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa. Hapa kila mtu lazima apimwe, na akibainika lazima apewe dawa, na vyote ni bure. Kwa hiyo niwatoe hofu, RMO ametengeneza kamati ya rufaa jana na juzi, waliopita kwenye kitengo cha moyo watu takribani 200, watu wasiopungua 30 wamelazimika kupelekwa Dar es Salaam JKCI. Hizo gharama zote zinabebwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba wanatibiwa. Kwa hiyo niwatoe hofu ya kwamba zoezi hili ni la kuhakikisha kila mtu anapata huduma. Lakini kama vile haitoshi, ndugu zetu Aga Khan, mnaiona pale ile cold room. Ndugu zetu Aga Khan Hospital wametusaidia cold room itakayofaa kutunza mambo yote ya chanjo na madawa yanayostahili kukaa sehemu kama hiyo. Wamegharimika zaidi ya milioni 56, nao wamenipatia bure, ikiwa sehemu ya kutunga mkono kwenye kuwapigania maisha yenu. Kwa ndugu zanguni, nilisema niseme haya. Kwanza tujue swala la afya linahitaji utaratibu na tufate taratibu za madaktari. Tusiwe na haraka, tusichukue namba za watu wengine. Kuna watu wanapenda kubeba namba za watu, waweza kubeba ugonjwa sio wako. Lakini la pili ninasema tunaongeza madaktari, tutaongeza mahema, tunaongeza na dawa, kuhakikisha kwamba leo siku yetu ya tatu, kesho tuwe na spidi kubwa zaidi, kesho kutwa mpaka ikifika siku ya Jumapili tunamaliza. Hakika kila mtu apate huduma anayostahili. Jambo la nne, waambieni huko nyumbani, ni vyema ukapima hata kama wewe ni mzima. Mlioko hapa wote sio kwamba ni wagonjwa, sio kwamba mmezidiwa. Wako wagonjwa na wako ambao sio wagonjwa. Ombi langu, tuendelee kuitumia fursa hii, tupime afya zetu ili tupate afya njema, tuwe na amani na furaha na familia zetu, lakini pia tuweze kufanikisha ndoto za watoto ambao Mungu ametubariki. Jambo la tano, wako wazee, wako watoto, lakini pia wapo wakina mama wajawazito. Tumekubaliana tutawatengenezea utaratibu wao kuanzia siku ya Ijumaa watakuwa wanahudumiwa haraka zaidi, ili tuwe na mistari ya wazee, watoto na wajawazito. Lengo asiwepo mtu anayekaa muda mrefu bila kupata nini. Jana ameona na hata leo akipatikana mgonjwa ambaye anatakiwa kupelekwa KCMC, naye atapelekwa tena kwa helikopta na wala sio kulipa gharama. Jana kaenda bibi yangu, kaenda na dada yangu na daktari wao, na wamepokelewa KCMC pale na wanaendelea na matibabu vizuri. Kwa hiyo niwahakikishia kwamba zoezi hili lina lengo moja tu, lengo lake ni moja tu, kukufuta machozi mwananchi mnyonge uliokuwa unapambania afya yako, ukimwomba Mungu usiku na mchana, na hujui nani atakuja kusimama na kukunyanyua Kwa kukupa dawa na kukupa kipimo unachostahili. Kazi yetu sisi kama watumishi wa serikali ni kuhakikisha tunawatengenezea mazingira mazuri na kusikiliza changamoto mnazozipitia ili mpate huduma inayofanya nini, inayostahili. Mmenielewa ndugu zanguni? Tumeelewana jamani? Sasa jambo la mwisho ambalo ndio la kwanza, tusiache kumwomba Mungu. Madaktari wana nafasi zao, serikali ina nafasi yake, na Mungu ana nafasi yake. Tusiache kumwomba Mungu atusaidie ili hizi dawa tutakazopewa ziweze kuleta tija katika afya ya miili yetu. Niwatakie kila la heri. Mimi napita kwenye mabanda kuangalia, na kama nilivyowaambia jana, tulikuwa na miwani 5,000, sasa tuna miwani 15,000. Kwa hata kama wewe kichwa kinakusumbua, njoo. Inawezekana unasumbuliwa na kichwa, kumbe kwa sababu ya mwanga. Mfano, miwani yangu hii sio ya macho, miwani yangu hii ni kwa ajili ya mwanga. Mwanga ukiwa mkali unaumiza macho yangu, ndio maana uso unajikunja, najikuta sioni vizuri. Maana yake nini? Wako watu wana changamoto ya mwanga. Kwa kama una shida ya mwanga unakusumbua, unaweza kufanya kichwa kwa kinakuuma mara kwa mara, kumbe sio shida ya kichwa. Wakikupima pale watagundua ni swala la mwanga, watakupa miwani itakayokusaidia kufanya mwanga uje unaoweza kubebwa na macho yako, na hatimaye ukaishi maisha yako bila kuwa na shida yoyote. Kwa hata kama kuna mtu yuko nyumbani, mwambieni kuna mambo ya figo. Na leo niwahakikisheni kipimo cha tezi dume, kipimo cha tezi dume sio kile unachokijua wewe. Usiogope, sasa hivi tezi dume wanapima kutoka kwenye damu. Haya mambo haya ya kuambiwa si geuka si fanya nini hayapo. Kwa sayansi imefanya nini? Kwa hiyo njooni. Na kwa kweli nilivyomsikiza mtaalamu amesema mtu akifika miaka 50 tayari kunaanza changamoto ya kukua kwa upande mmoja. Ukipima mapema unaweza kujinasua mapema. Usisubiri mpaka miaka 50, hata kama miaka 20, miaka 30 pima. Wakina mama upande wa kansa ya matiti au ya mfuko wa kizazi, msiogope, wataalamu kutoka Ocean Road wapo, kapimeni. Na inawezekana ukaja hapo ukasema mimi shida yangu nataka kwenda kupima macho tu, nataka kwenda kupima tumbo linasumbua kila mara nahangaika na gesi, nataka kupima kichwa na hisi kuna mshipa unasumbua. Ukisema hivyo, wanaokupokea hapa watakusajili haraka, utaenda haraka, utapata huduma yako haraka na utarudi nyumbani ukiwa salama. Lakini kule unaona yale magari ni kwa ajili ya kifua kikuu. Kwa hiyo hata kama ni kifua kikuu, ukiingia mle ndani unapigwa x-ray, unapata majibu yako, na ukiwa una shida au kuna chembechembe, kuna dalili, watakupatia dawa na zenyewe ni bure. Tumeona ndugu zanguni, ninawashukuru sana, na pia naendelea kuwashukuru wadau na nazidi kuwaomba wenye famasi binafsi, wenye makampuni ya dawa watusaidie, watushike mkono. Wananchi wameitikia wito, tunatamani waondoke wakiwa wamepewa nini? Dawa. Wewe fikiria ambulance kama hizi tumepata kutoka kwa wadau zaidi ya 15 ukichanganya za serikali. Kwa hiyo hakuna mgonjwa atakayepata shida na akakosa huduma mahala hapa.